Shikamoo baba.
Nenda kamsalimie mamako. Mimi sitaki kabisa salamu yako. Wewe ni kijana usiye na maadili mema hapa kijijini. Wewe ni kijana gani usiye na maadili mema? Kwanza kabisa hutaki kushiriki mazoezi kama vijana wenzio wa kijijini kwetu hapa. Eh? Kucheza mpira hutaki. Kufanya mazoezi ya ngoma za asili hutaki. Wewe ni kijana wa namna gani? Bwana, hata babako hakuwa na tabia kama ya kwako. Yawezekana hata taarifa ya habari huwezi kusoma wewe.
Mwanangu, kwema ulipotoka?
Mama, sio kwema kabisa. Nimetoka shambani, nimekutana na huyu mzee Mpangwa huyu. Kanisema maneno mabaya sana, kanitukana. Na inaonekana sio peke yake. Inaonekana anashirikiana na wanakijiji hiki kuniandama mimi, kunisema mambo mabaya. Sasa sijaelewa kisa kanyumba haka au lile shamba. Sasa ipo siku namtia mtu panga hapa. Natoka afe babangu, mambo hayaendi vizuri hapa.
Hapana mwanangu, usifanye hivyo. Una kitu kizuri sana ndani yako, na hicho kitu kikitoka, watu wakikiona watakuheshimu sana hapa mtaani. Mwanangu, usinikumbushe machungu ya marehemu babako. Nimekuandalia chakula, nenda ndani ukale.
Sawa mama.
Mpangwa huyu mimi sijui kamkosea nini mwanangu.
Rafiki yangu, mbona kusikia muda mrefu naongea Mpango amekukosea nini?
Yaani kanitukania mwanangu, sijui kakosa nini.
Shoga yangu, siku zote hizi Mpango mjui, Mpango ni kawaida yake. Mambo mengine potezea.
Haya shoga, mimi napita. Haya rafiki yangu.
Hivi wewe kukupa ruksa ya kwenda kuonyesha kipaji chako huko kweli tukuja kurudi saa hizi kwa toka jana?
Mama, samahani, kulikuwa na foleni sana studio.
Namwambia baba yako.
Mama Chacha.
Be.
Kuna nini hapa tena?
Si mtoto wako huyu?
Yeah.
Toka aondoke jana saa hizi ndo anarudi. Mwisho wake ataanza kuvuta bangi.
Chemchem. Vipi? Tumekwambia uende ukaonyeshe kipaji chako kule. Tena unaonyesha nidhamu mbaya hapa nyumbani. Unarudi saa hizi? Kwa nini? Sasa nakwambia hivi, kama hutabadilika nitakupeleka shambani Kingundi kule ukafanye kazi za shambani. Na ninakufanyia uchunguzi ndani ya wiki moja. Usipobadilika nitakupeleka shambani. Nafikiri watoto, hebu tujaribu kumwangalia wiki mbili tuone ataendelea vipi na tabia yake hiyo. Basi tuone baadaye. Mimi nakwenda kucheza bao hapo mara moja kijiweni.
Sawa. Hebu niondokee kule cheki unapochungulia hayo macho. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo.
Mimi bwana ni mchezaji mzuri wa draft. Wewe huniwezi.
Mimi siwezi kucheza na Mpango wewe. Mimi Mmanda wa Mbongo. Huwezi kunishinda draft wewe.
Kula hiyo.
Huwezi kunishinda mimi.
Ah, wewe ndugu yangu wewe. Hivi wewe unaweza ukashindana na mimi? Hivi wewe tunaweza tukashindana kwenye ngoma za asili? Wewe Mmanda na mimi Mpango.
Sasa kwenye ngoma za asili mimi na Mganda kutoka Manda. Mimi Mganda wangu bwana wilaya nzima hii unaujua Mganda.
Mnabishana nini nyinyi? Mnajua ngoma kuliko sisi Wakisi. Sisi Wakisi tunajua kucheza ngoma kuliko nyinyi. Acheni uongo wenu nyinyi.
Ah, yamekuwa hayo tena.
Anzisheni mashindano tuone nani mshindi.
Yambafu. Yambafu.
Na mama. Nakuja. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Mbona umechelewa sana kuamka? Uendi shamba leo?
Nilipitwa na usingizi mama. Ila mama, nimeota ndoto, watu wananibeba, wananishangilia. Sijajua ina maana gani mama.
Mwanangu, hiyo ni ndoto njema. Endelee kuiweka kwenye maombi. Kachukue jembe uende shamba.
Sawa mama.
Kazi kwa bidii, mbolea ya ruzuku ipo, mbegu ya ruzuku ipo.
Baba Chemchem. Mbona leo hauwike sana leo? Vipi maana fulani apitiliza kulikoni?
Ah, mama Chemchem. Jana bwana tulikuwa na wenzangu pale kijiweni bwana. Bwana, tumepata wazo kwamba tuanzishe vikundi vya ngoma ya asili. Kwa hiyo sisi Wamanda na wenzetu Wapangwa na Wakisi, basi kila watu waandae vikundi, tuanzishe vikundi vya ngoma.
Baba Chemchem. Haya matamasha yashaanzisha penyewe hapo. Walishindwa, wewe utayaweza?
Mama Chemchem, si unajua mimi Ngapulila, mimi mambo yangu nikishaanzisha jambo huwa halifagi na lazima tushinde tu, wala usiwe na wasiwasi.
Ah, sawa Baba Chemchem, nakutakia kazi njema.
Haya mke wangu. Wazee wenzangu, tumelumbana kiasi cha kutosha. Kwa nini tusianzishe mashindano ya ngoma ya asili?
Sawa kabisa, mimi nakupa mkono.
Basi kama hilo limekubalika, tuende kwa afisa utamaduni kwa sababu hiyo ndio idara yake.
Swadakta, ofisi za afisa utamaduni ziko hapo wala sio mbali.
Basi nafikiri twende tukamwone.
Nyamwige,
Abe mpenzi.
kuna mambo mengi sana yanaongeleka juu yangu mimi hapa kijijini Ludewa, lakini mimi sitatoa sikio langu kuwasikiliza wao.
Vizuri. Ila Ya kupasa ubadilike. Hayo maisha ya peke yako peke yako, nyumbani, shambani, bila kuchangamana na vijana wenzako, sio mazuri. Badilika. Itafika mahali, kwa sababu mimi mwenyewe ni binadamu, nitashindwa.
Kwa hiyo kwamba na wewe unataka kunikataa?
Hapana, simaanishi hivyo, ila tu naomba ubadilike hiyo tabia ya kuwa vyako vyako, uanze kushirikiana na wenzio, changamana na vijana wenzio.
Sawa, nalipokea. Nashukuru sana, ndio maana nakupenda.
Karibuni sana wazee wangu. Kwanza shikamoni.
Marahaba.
Habari za safari kwa mlikotoka?
Salama kabisa.
Karibuni sana niwasikilize. Hii ni ofisi yenu, kuweni huru. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Ndugu ofisa utamaduni, kwa majina naitwa Mashaka Ngapulila. Nimekuja kwenye ofisi yako hapa, mimi na wazee wenzangu hapa, tulikuwa tumepata wazo la kuanzisha tamasha la ngoma za utamaduni. Hivyo tumeona tuje kwako kwenye ofisi yako ili tuweze kupata utaratibu zaidi. Nafikiri wewe ni kiongozi wetu wa utamaduni, unaweza kujua zaidi.
Ni tamasha mashindano ambayo nataka kufanya.
Ni mashindano.
Okay. Kwanza ni wasifu sana kwa wazo zuri ambalo mmebuni. Limekaa vizuri sana. Na ujue sasa hivi kizazi sasa hivi kimeacha hizi tamaduni zetu. Kimeacha haya mashindano kufanya ngoma za asili. Wengi wetu wanadhani kwamba labda kufanya vile ni ushirikina na nini. Nimefurahi sana kwa wazo zuri. Lakini niwaombe tu kwamba hii jambo nimepokea kwa mikono miwili. Nafikiria kwamba nimshirikishe na nishirikishe uongozi wa juu, yani mheshimiwa diwani, kwa sababu hii kitu inafanyika ndani ya kata yake, sio?
Ndio.
Kwa hiyo nimshirikishe yeye nione naye atachangia nini, naweza kasapoti vipi ama kasaidia vipi ili mambo yaweze kwenda mazuri zaidi. Lakini ofisi yake haiko mbali toka hapa ofisini kwangu. Nafikiria tungetoka wote hapa tuende moja kwa moja ofisini kwake tujaribu kuzungumza naye, na muda huu huwa anakuwa ofisini.
Bwana Dickson, afisa wa utamaduni wa wilaya ya Ludewa, karibu sana ofisini kwangu.
Asante sana mheshimiwa. Lakini leo hii nimekuja hapa, nimekuja kwa ajili ya hawa wazee kama unavyoona. Ni wapiga kura wako. Hawa na jambo lao. Wamekuja ofisini, wamenieleza kwamba wana jambo lao, wanataka kufanya mashindano ya ngoma za asili. Na kama unavyojua kwamba utamaduni umelegea sana hapa katikati, mila na nini, utandawazi umeingia. Kwa hiyo wanataka kurudisha, waonyeshe vijana kwamba ngoma za asili zikoje. Kwa hiyo wamekuja ofisini kwangu wakitaka kwamba ushirikiano, na mimi nikamwambia hakuna shida, lakini twende tukaone viongozi wenu wa kata, kwa sababu shughuli inafanyika ndani ya kata yako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaona ni vema nikaja nao hapa, kama unavyofahamu. Si unafahamu mpiga kura wako.
Wote nawafahamu wote.
Huyu ni mwakilishi wa kabila la Wamanda, kuna mwakilishi wa kabila la Wapangwa hapa na mwakilishi wa kabila la Wakisi pale mwisho.
Sawa sawa, sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani ujio wao kwangu na kuwaleta kwako hasa wanataka waunge mkono, lakini vile vile kuna zawadi pia katika mashindano. Kweli wewe mtawasaidiaje mheshimiwa? Angalia angalia basi.
Bwana Dickson, swala hili liliwahi kuja kipindi cha nyuma kama miaka miwili hivi, lakini hawakurudi, na nilivyoona wamekuja nikafikiri wameleta mrejesho. Lakini niwaulize tu kwa sababu mlipotea wakati huu au safari hii mmejipanga vipi ili kuweza sasa kufanikisha malengo yenu?
Mheshimiwa Diwani, nafikiri sisi tumejipanga vizuri
Sawa sawa.
katika mashindano haya. Yaliyopita si ndio yale, tugange yajayo. Yajayo ndio haya sasa ambayo tunakuja nayo kwenye mashindano na tutashindana kweli kweli. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Diwani utuamini, tutakuwakilisha vizuri.
Basi kama mmejipanga vizuri, mimi sina sababu ya kurudi nyuma. Nawaunga mkono, nawapokea, lakini mnipe muda na mimi niwasiliane na mheshimiwa mbunge ili tuweze kuona tunaweza kuwasaidia vipi hasa katika mambo ya zawadi na motisha kama hizo. Kwa hiyo karibuni, nimelipokea, karibuni sana.
Asante.
Lakini Vile vile mashindano yako na zawadi mheshimiwa, usisahau hilo.
Yaani maana yangu ni kwamba kushiriki kwetu ni pamoja na zawadi na mambo mengine kama haya.
Wazee wenzangu, hili swala ni kama limekubalika tayari, mpaka viongozi wa juu wanalijua hili, au mnasemaje wenzangu?
Mimi nasema hivi, nguvu na umoja tulioanza nao toka awamu ya kwanza tumalize hivyo hivyo mpaka mwisho, au vipi mzee Mpango?
Mimi mawazo hayo nimeyapokea vizuri, isipokuwa sasa sisi waanzilishi tunatakiwa tuondoke, twende tukaanze mazoezi mapema. Ndugu zangu, twendeni, mambo mengine tutajadili kijiweni, twendeni.
Mheshimiwa Mbunge, habari za leo?
Salama kabisa.
Habari za siku nyingi.
Asante. Habari za Tupo.
Hatuonani? Au ni safari za Dodoma wapi?
Unajua mambo ya wananchi. Tunahangaika na wananchi.
Nashukuru sana. Pole sana na kazi.
Kwa sababu tupo kwa ajili ya wananchi, kwa hiyo tunahangaika nao.
Asante sana.
Nashukuru, karibu.
Asante. Nimekuja mheshimiwa, alikuja afisa wa utamaduni ofisini kwangu akiwa na wazee wa vikundi wanaoshughulika na ngoma za asili, akinitambulisha kwamba wao wanataka kufanya mashindano ya ngoma za asili.
Naam.
Mimi nilipokea kwa moyo mzuri kabisa, kwa moyo mnyofu, lakini niliwaambia kwamba siwezi kufanya peke yangu, lazima nimjulishe mheshimiwa mbunge wa jimbo ili kusudi tuone namna ya kuweza kuwasupport, kuwasaidia wafikie malengo yao. Sasa baada ya kufanya mashindano haya kutakuwa na kilele. Siku ya kilele kutakuwa na utoaji zawadi. Kwa hiyo nikaona pengine kipengele hiki cha zawadi mheshimiwa unaweza kutusaidia. Sasa sijui wewe unasemaje?
Mheshimiwa Diwani, nakushukuru sana na nimefurahi kwa kunitembelea leo. Lakini pia nitumie fursa hii pia kumshukuru na kumpongeza afisa utamaduni wetu kwa kazi nzuri anayofanya. Najua haya yote yametokea kwa sababu ni matokeo ya kazi yake nzuri. Kwa hiyo nitakuwa sina fadhila kama sitatumia fursa hii pia kumshukuru kwa kazi yake nzuri ambayo anafanya. Kimsingi anatuwakilisha vizuri na wilaya yetu inakwenda vizuri. Tunamshukuru sana. Mheshimiwa Diwani, pamoja na shukrani zangu kwa kufika ofisini, lakini naomba nikuahidi tu kwamba siku ya kilele nitakuwepo, nitashiriki nanyi, lakini pia nitachangia zawadi kwa vikundi vitakavyoshiriki na vitakavyokuwa vimeshinda kwa mujibu wa taratibu zenu mtakavyokuwa mmepanga.
Ndio.
Lakini la tatu, nitakuwa mgeni rasmi siku ya kilele.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Asante sana.
Karibuni sana wazee wangu, na niwasifu sana, niwapongeze sana lio wazo lenu ambayo mlileta. Tunaenda kulipeleka kwa mheshimiwa diwani, alisema kwamba atakwenda kwa mbunge. Amenishirikisha mheshimiwa diwani. Tumeweza kwenda kwa mbunge na tumezungumza naye, amekubali na amesema siku hiyo yeye ndiye atakuwa mgeni rasmi. Hivi hongereni sana, hongereni sana.
Asante sana. Asante.
Lakini licha tu ya kusema kwamba atakuwa mgeni rasmi, lakini vile vile zawadi zote za washindi wa shindano hili atatoa yeye.
Asante sana. Asante.
Kwa hiyo kila kitu kimekaa vizuri. Anzeni mchakato mara moja.
Asante sana.
Safari hii mchakato huu wa kujisajili vikundi katika shindano hili utakuwaje? Mmewekaje wekaje?
Mimi nafikiri ili tusifanye uzembe kama kipindi kilichopita, kila kikundi kitachangia shilingi 20,000 na kiwe na maumivu kidogo.
Kisifanye uzembe kama kilivyoweza kufanya kipindi cha nyuma.
Okay. Hapo imekaa vizuri kwa sababu sija kairudia mwaka ule. Lakini baada ya kukusanya hizi elfu kila kikundi, tukusanye hizi pesa zote, tutazifanyia nini?
Ndugu afisa utamaduni, mimi nafikiri kwa wazo langu, mimi nafikiri hiyo pesa ingeenda kwenye mashule ili angalau yatengenezwe madawati watoto wetu waweze kukaa mahala pazuri.
Safi sana. Wazee balani. Mawazo mazuri sana. Mliibua lile la mara kwanza kuanzisha mashindano, sasa hivi mnaenda hadi kuisaidia jamii moja kwa moja. Sawa sawa, mimi nimepokea hilo na limekaa vizuri, tutalifanya kama ilivyo. Lakini bado nasisitiza, kabla ya kuanza mashindano lazima tuwashirikishe wazee.
Sawa sawa.
Wazee ni muhimu sana katika jambo hili. Washirikishwe wazee wote wa kata hii ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi.
Sawa sawa.
Sawa wazee wangu.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Asanteni sana.
Asante.
Asante sana.
Wazee wangu karibuni sana.
Asante.
Kwanza shikamoni.
Marhaba.
Poleni na usumbufu wa kuja eneo hili, yani nimewaita ghafla. Lakini kikubwa ambacho nimewaita hapa, hawa wazee watatu hao walikuja ofisini kwangu kwa ajili ya kutaka kwa kufanya mashindano ya ngoma za asili. Na mnavyojua kwamba ngoma za asili sasa hivi zinapotea potea. Kwa hiyo tukazungumza, tukakubaliana, na sasa tumekuja kwenu nyinyi wazee. Mama hapa utawakilisha kina mama wenzio na wazee hapa mtawakilisha wazee wenzenu. Tumekuja hapa kuomba baraka zenu ili jambo lifanikiwe. Sina la ziada zaidi ya hiyo. Karibuni sana, naomba niwasikilize.
Asante afisa. Sisi tumeshukuru. Tumeshukuru kwa ajili ya wazo walioleta wenzetu watatu kwenye ofisi yako. Lakini pia tunakushukuru wewe ambaye umelikubali kwamba wazo walioleta wazee wetu liweze kuwekewa baraka. Lakini pia na mimi wazee wenzangu hapa ni kwamba huu utamaduni ambao wazee wenzetu walikwenda kwenye ofisi ya afisa, mimi nafikiri kwamba tusiwe na sababu ya kuweza kuweka vigingi vyovyote, isipokuwa tu tuseme kwamba tulibariki swala hili. Kwa hiyo afisa utamaduni, tunabariki kwamba hili swala liwepo na liendelee.
Tangazo, tangazo. Ile siku iliyoandaliwa kwa hali na mali, siku ya kwenda kuoneshana umwamba huko Wakisi, kule Wamanda, katikati sasa Wapangwa wenyewe, siku ya kuchuana ngoma za asili, maboma mbalimbali yataenda kuoneshana umwamba. Ushawahi jiuliza kati ya Manda, Mkisi na Mpangwa nani zaidi katika boma la asili? Sasa basi jibu lako linapatikana pale tarehe 20 katika viwanja vya halmashauri. Usajili ni tarehe 20. Moja kwa moja nenda kaoneshe boma lako na la mpinzani wako lipi zaidi ya mwenzake. Hivyo basi nani ataperform vizuri katika hizo ngoma? Ni wewe, jibu unalo kichwani mwako. Cha kufanya sasa, fika katika ofisi za kijiji, anza usajili mapema. Usajili sasa ni tarehe 20 mwezi huu huu katika ofisi za kijiji. Fika katika ofisi yako na ngoma yako, jisajili sasa ili uoneze kuonesha umwamba kabila lako. Tangazo, tangazo, tangazo. Tangazo, tangazo. Ule ubishi kati ya Mpangwa, Manda na Mkisi, nani anastahili nyota 5? Sasa unaenda kumalizwa tarehe 20 mwezi huu wa 7. Ni muda usajili. Fanya usajili wako mapema na kikundi chako cha ngoma ili kwenda kutetea kabila lako, huku tukisubiri mwezi wa 10 tarehe 18, muda mwafaka na muda husika wa kwenda kuonesha nani zaidi kuliko mwenzake. Mashabiki wote tunakaribishwa katika uwanja wa halmashauri, uwanja wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa, huku tukienda kuoneshana umwamba. Ewe kijana, mtoto, mzee, ni muda wako sasa wa kwenda kutetea kabila lako na kuonesha nini ambacho unacho. Tangazo.
Halo Mwamapinga, fursa imeshafika, tuanze kufanya biashara,
Ah, sawa. Kama ndio hivi ndugu yangu, tutafute mtaji uwe mkubwa kusudi hiyo siku ya tamasha tuweze kuuza tupate hela nzuri.
na inabidi tutafute na wamama wenzetu na wenyewe wafanye biashara,
Mwenzangu napendekeza kama wamama gani?
tutafute watakao tufaa
Inabidi tuangalie, kwa kuna mama wengine wanaweza kutupunja.
hapo. Sawa.
Basi nasikia kule wamevua, twende tukafunge samaki.
Mwanangu Liambavu, wakati wako umefika sasa wa kuonyesha kile ulichonacho ndani yako.
Mama, una maana gani?
Kuna mashindano ya ngoma ya kijiji, naomba ukashiriki. Najua yataonyesha kipaji ulichonacho ndani yako.
He, mama, hiyo ni taarifa nzuri. Hivi zile nyimbo ambazo ninazoimba nitaendelea kuboresha ili mambo yawe vizuri. Hata wanakijiji nitakapokuwa naimba watanishangaa na kuniheshimu mimi. Mama, nimefika saa hizi hapa. Nina njaa kweli. Nataka niende nikabadilishe nguo afu nije nile chakula mama.
Sawa mwanangu, chakula tayari nimekiandaa.
Asante mama.
Haya mwanangu.
Oya wanangu, simesikia tangazo? Afue chemchemi, si ndio kwa tangaza mwenyewe mwanangu.
Nimetangaza mwenyewe ndio.
Sasa mnaonaje tukaanzisha kundi la Gambos hapa kwetu?
Nilikuwa nataka nisikilize hilo hilo kutoka kwa inawezekana, maana tangazo nimelibrandi mwenyewe, nimelipa adha nyota 5, nimeliheshimisha huko, alafu mnakuwa sina boma, nakuwa uongo mwanangu umenena.
Sasa hizi jamani.
Fresh.
Salama.
Fresh.
Eh? Oya, nyu tena. Oya, mwenye tushukaki kijiweni wewe.
Ndio na mimi nataka nishangae leo nawaambia kupatwa kwa Liambafu.
Oya, karibu na kusikiza babu.
Asante sana. Jamani, nina wazo.
Wazo gani?
Mnaonaje tuanzishe kikundi? Kikundi cha ngoma.
Ah, wewe ngoja kwanza kikundi cha ngoma tunaanzisha sisi au nao kiwepo?
Yaani tuwe wote pamoja tuanzishe kikundi.
Wewe kupatwa mwanangu. Hebu jiachie babu.
Ngoja mwanangu mimi nikuchane kweli mwanangu. Ngoja nikwambie kama unavyojikataga sisi tunakukataa mwanangu, jisatue mwanangu, sasa hapa tukutaki. Au unasemaje?
Wewe mwanangu jiachie babu. Wewe jikatae basi.
Toka mwanangu.
Achana sisi wewe. Wewe unazingua babu.
Unajua mimi ningeona na maana bora atangegea mtoto wa kike aseme hapa hivi tuanzishe boma ningemuelewa Liambafu.
Ah, sio watoto wa kike mnatukuta
Wewe ngoja na wewe na Liambafu nani mjanja sana unadhani?
Ah, mimi wajanja tako wazidi nyie wote hapa. Ah, mimi mjanja tako wazidi nyie.
Shoga yangu. Hivi unajua kama kuna ngoma za utamaduni tutacheza kioda? Inabidi ukaambia na wale mashoga zetu wengine. Mimi nimewaambia kina Mwinuka, kina Nyamalongo na mpiga ngoma tayari yupo tayari nimeshamuandaa. Na kuna shilingi 20,000 hapa ya kiingilio tayari ninayo.
Nani huyo?
Lukui.
Ah, mashoga zetu akina Gile wale umewaambia kweli?
Ndio nishawaambia, ulibaki wewe tu peke yako.
Ah, basi mimi hao mashoga zetu wengine waliobaki mimi nitaenda kuwapa taarifa, shogangu hilo limeisha.
Alafu usisahau kupitia kwa mama Chemchem, maana liye ni jembe letu.
Hilo limeisha. Hilo limeisha mashoga zangu baadaye.
Haya, poa,
tutaonana. Haya.
Bali mzee Bati.
Salama salama.
Za hapa.
Kwema kabisa.
Nataka niulize, sisi kama Wapangwa tumejiunga kwenye kikundi cha ngoma?
Ah, siku nyingi sana. Sisi mbona waanzilishi?
Sawa. Na mimi nataka nijiunge.
Karibu sana mama, wala usijali.
Sasa naenda kilabuni, wewe utakuja saa ngapi?
Nitakuja kama majira ya saa 11.
Kama saa 11.
Ndio.
Basi nashukuru, karibu.
Haya, sawa.
Oya Mangala Chume. Mwanangu mimi nimepata dili. Wale akina mama wamenifuata kwa ajili ya kwenda kuwapigia ngoma ya kioda. Sasa nilikuwa nafikiri hapa hivi, kwa nini tusiingize ile ngoma yetu ya nani ya Ligambus?
Yes. Hilo ni wazo zuri sana rafiki yangu. Ninaamini tukiingiza ngoma yetu ya Ligambus itapendwa sana, kwa sababu tukiorganize watu wote ambao najua tutawapata kucheza hii ngoma tutapata mashabiki wengi rafiki yangu.
Sawa sawa. Kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria, unajua kuna lile tangazo la ngoma za kwenye mashindano ya ngoma eh. Vipi kwenye kuhusu kiingilio hapo?
Haina shida. Nafikiri kwenye swala la kiingilio hilo niachie mimi. Mimi sina chochote. Lakini Nina rafiki yangu ambaye ninaweza nikamkopa hiyo hela tukapata kiingilio.
Sawa. Basi itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu hata hivyo mimi mwenyewe nataka nishuke hivi nikakutane nao kwa sababu bado hawajanitoa advance. Nataka nikachukua advance tukutane hapa.
Ah, basi sawa, si unaenda kule bondeni?
Naenda bondeni hivi.
Basi sawa, twenzetu rafiki.
Haina noma.
Ah, shoga yangu, kama umeshaongea na Nyiru, shida haipo na mimi niko tayari. Kwa naenda kuongea na mashoga zangu wengine huko, kazi imeisha hiyo. Kwa tutawasiliana kwenye simu basi mambo yatakaa sawa. Lakini sasa naona muda umeenda. Baba Chemchemi akitoka huko akifika pale sipo, apata noga pale. Kwa naomba tu nikampikie Baba Chemchemi.
Sawa, hamna shida. Mimi naenda huko na mimi nikaendelee kuambia mashoga zetu wengine, na kuhusu mambo mengine tutawasiliana shoga yangu.
Haya.
Sawa.
Eh bwana, tunaelekea kwenye mashindano. Ninaomba mashindano yetu yakawe ya halali. Ile janja janja na mchezo michafu pamoja na uchawi sitaki kusikia.
Mzee Mshindo, mbona una wasiwasi na mimi? Hebu tukutane kesho kilabuni.
Haya, sawa.
Sawa.
E bwana, rafiki yangu Jansi, nimekuja kwako, nimetoka kuonana na rafiki yangu Lukui, akawa amenipa wazo la kuingiza ngoma yetu ya Ligambusi katika tamasha. Nikalipokea wazo lake na nikamwambia kwamba swala la kiingilio aniachie mimi, lakini kusema ukweli mimi shilingi 20,000 sina.
Hiyo 20,000 mimi sina. Ila na jamaa wangu naamini tukienda kwake hawezi katunyima hiyo 20,000.
Sasa hiyo shilingi 20,000 ni kama nitakuwa mimi najitia aibu.
Wewe mchuzi wa mbwa unajua moto moto, mshikaji wangu. Twende, unachelewa nini?
Basi sawa, basi sawa rafiki yangu. Mimi nimekuja kukupa taarifa njema. Tumefanikiwa kukisajili kikundi chetu cha Ligambusi katika mashindano haya. Sisi kwa upande wetu hatuna chochote isipokuwa wewe mpiga ngoma wetu. Tunafanyaje rafiki yangu?
Kwanza nikupongeze kwa hiyo kitu ambayo umeifanya kwa kusajili hicho kikundi chetu cha Ligambusi. Hilo ni jambo la heri sana. Ila mimi sina mazungumzo mengi sana kwa sababu nina swali tu kidogo. Mnapendekeza tuanze lini mazoezi?
Mimi ni shauri katika hilo, kwa sababu jambo hili ni muhimu sana na tunafahamu lina ushindani mkubwa sana. Ushauri wangu ni kwamba tuanze leo jioni.
Mama,
Mimi nadhani tusiongee mambo mengi sana hapa. Kwenye kikundi chetu tunahitaji wanawake, na kwa sababu wewe mwanamke uko hapa, mimi nafikiri nenda kawaambia wanawake wenzako wajiunge kwenye kikundi.
Ili swala la wanawake mniachie mimi. Kilichobaki ni nyinyi wanaume na kutafuta wanaume wenzenu na sehemu ya kufanyia mazoezi.
Mimi siongei, ila nasubiri tu vitendo.
Mpenzi wangu, katika pitapita zangu huko nimekutana na marafiki zangu ili tuunde kikundi cha ngoma, lakini nimekataliwa.
Usijali mpenzi wangu, vikundi vingi bado vinaundwa huko mtaani, tena vya wazee. Na unajua wazee wana busara eh? Ukajaribu kule kujiunga, lazima watakukubali.
Mpenzi wangu, kweli?
Ndiyo.
Hivi unahisi ni kwa nini wananikatalia?
Sababu tu hawajui kama una uwezo.
Jamani, leo ni siku yetu ya kwanza kabisa ya mazoezi. Lakini tulipatana tufike saa 4 hapa. Mpaka sasa hivi wamefika wachache. Wengine wako wapi? Na wewe Mangala Chuma, rafiki yako ambaye tulimkodi kwa ajili ya kutupigia ngoma, tulimlipa hela kabisa. Hatumuoni mpaka sasa hivi. Sijui yuko wapi.
Ni kweli Nina taarifa zake Lukui ambaye ndiye mpiga ngoma wa hiki kikundi. Lukui amempitia Dorcas ili waweze kuwapitia wacheza ngoma wengine ili mazoezi ya leo yawe vizuri.
Sasa hizi jamani.
Salama. Karibu.
Asante sana.
Unaitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Liambafu.
Ah. Nina taarifa zako Liambafu. Wewe ndio mpiga ngoma?
Ndio.
Okay. Umeusikia umlio?
Ndio, nimeusikia.
Hii ngoma haijakaushwa. Mtihani wako wa kwanza tutakaokupa katika kikundi, unatakiwa uikaushe hii ngoma. Hivyo chukua hii ngoma kaikaushe. Moto upo nyuma hapo. Karibu, chukue.
Mbona kama kuna harufu kunanuka huko?
Mbona kama ngoma inaungua, kuna harufu?
Kama kuna harufu ya ngoma hii.
Afu ni kweli?
Makachuma, hebu nenda kaangalie kwanza.
Nenda kaangalie kwanza, sije inaungua.
Ni kweli jamani. Alikuwa anatuunguzia ngoma huyu.
Hivi na wewe vipi? Ndio saa hizi unafika? Yaani ulikuwa wapi ndugu yangu? Ehe. Unajua sasa kutunza ndoa majukumu unajua sana wewe dada wewe. Sisi tuko hapa toka saa 4 mpaka saa hizi ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi ndugu yangu? Wewe vipi lione hilo? Nenda huko.
Shoga yangu, inasikitisha sana kwa aliyopata Liambafu. Sijui unalionaje?
Wazo langu mimi, tutaangalia Liambafu ataingia katika kundi gani. Kwenye hilo kundi ataloingia, ndo na sisi tutaingia kundi hilo hilo kumuongezea nguvu, au unasemaje?
Ni poa tu.
Nyamwiga.
Abe.
Njoo mwanangu.
Sasa baba kashaniita. Kwa hiyo tutaonana baadaye au vipi?
Poa, bye.
Haya.
Mwanangu, ulikuwa unaongea nini na yule rafiki yako?
Hatukuwa tunaongea tu mambo yetu ya kawaida.
Sasa mwanangu, nakushauri na ninakuomba ujiunge na ngoma yangu ya asili, kwa sababu ngoma za asili zinatangaza utamaduni wetu wa asili yetu. Mama yako hapo ndani hayupo. Akifika umwambie mimi nimeenda klabuni.
Mama. Oh, mume wako ametoka sasa hivi amefanya klabuni.
Sawa mwanangu, huko ndio babako anakoendaga kila siku.
Tuzimia ngoma yetu. Shida nini?
Ah, si unajua sheria za hii ngoma?
Ehe.
Mi siwezi nikaendelea kupiga ngoma leo na wakati unajua kabisa baridi kama ile afu nikalale peke yangu.
Baba. Samahani Lukui. Huko ulikotoka nimekuchukua tena nimekukodi kwa hela. Umekuja hapa kwa ajili kutupigia ngoma kwa ajili ya mashindano. Sasa naomba tuwashie ngoma yetu tuendelee na kazi. Sikukwambia kuna wanawake hapa. Tuwashie ngoma si tuendelee.
Mwanangu, hebu achana nao. Tuwashe ngoma.
Kweli Tanzania kuna watu wanaua ndugu zetu we, ndugu zetu albino, wanaua ndugu zetu we, ndugu zetu albino, wanadanganywa he, na waganga wa jadi, wanadanganywa he, na waganga wa jadi. Wananchi wote wa mkoa wa Njombe na wilaya zote za mkoa wa Njombe, wananchi wote wa mkoa wa Njombe na wilaya zote za mkoa wa Njombe, tushirikiane na vyombo vya usalama, tushirikiane na vyombo vya usalama kufichua wahalifu wanaua ndugu zetu, ndugu zetu albino.
Jamani, ushindi ni lazima. Tutakesha hapa mpaka kieleweke. Nyamwiga, ongeza juhudi ya kucheza.
Sawa baba.
Piga ngoma.
Nyamwiga, ule ushauri ulionipa nimeufanyia kazi. Nimezunguka kwenye vikundi vya ngoma vyote vya wazee, lakini nimekataliwa.
Pole sana. Maana mimi mwenyewe baba kaniambia nijiunge kwenye kikundi chake haraka sana. Kwa hiyo sina cha kukushauri zaidi.
Kwa mpenzi wangu, hadi mimi unanikatalia?
Kumbuka nina wazazi, alafu kwetu hautambuliki.
Usiku mwema. Mama, nasikitika sana kwa hiki kitu ambacho utakachokuambia. Yaani mpaka sasa naona moyo unavunjika kabisa, moyo unakufa.
Nimeenda kwenye vikundi vya ngoma vyote vimenikatalia, na hata Nyamwiga amenikataa, ameenda kuungana na kikundi cha baba yake. Naona ndoto yangu itakufa, sijui nifanyaje mama.
Mwanangu, hao ni marafiki zako wa ukubwani wanaokukataa. Mimi ni mama yako niliyobeba mimba miezi 9, ninayojua uchungu wako. Wala usikate tamaa.
Kumbuka nina wazazi, alafu kwetu hautambuliki. Itafika mahali, kwa sababu mimi mwenyewe ni binadamu, nitashindwa.
Wazee wenzangu, sisi ni waasisi wa hii ngoma hapa Ludewa, na tuendelee kufanya mazoezi ili tushinde katika mashindano haya.
Lakini wale wamama waasisi mbona hawapo?
Ah, ndugu yangu, kweli kabisa. Nyamwiga,
Abe baba.
nenda kamwite mamako.
Sawa.
Shikamoni wazee.
Marahaba. Wewe karibu, una shida gani hapa?
Samahani, nimefika hapa na jambo moja tu, kuja kuomba nafasi kujiunga katika kikundi chenu cha ngoma, maana nimetembea katika vikundi vyote nimekataliwa. Sasa nikaona ni busara nije niungane na wazee ili tuwe pamoja, wazee wangu.
Wewe kijana, umeyasahau maneno yangu niliyokuambia? Sasa leo umeamua sasa kuja kuchafua mustachi zangu mimi, kuchafua moyo wangu. Hebu ondoka bwana, mimi sikuhitaji. We vipi bwana?
Samahani mzee.
Naona bwana, huyu kijana msumbufu, kijana mzuri kweli.
Hii ngoma imeenda wapi? Au Liambavu kaichukua? Na kama ameichukua ameenda nayo wapi?
Haya mapigo ni kama mapigo ya babake Liambavu.
Ay. Eh, bwana piga ngoma. Hii ndio upigaji wa ngoma ndio huu? Unakosea wapi? Hebu rudia kwa mara ya pili tuone. Ay. Mbona unazidi kukosea ndugu yangu? Wewe utafanya tushindwe haya mapambano ya hizi ngoma. Jamani tufanyeje sasa?
Bora heri tumtafute cha udongo apige ngoma.
Cha udongo, njoo tusaidie basi. Cha udongo. Ndio upigaji huu tena na wewe tena. Mtafanya tushindwe ili pambano sasa. Hebu rudia tena. Jamani ndugu zangu, sasa tufanyeje?
Bora tupumzike. Kuanzia asubuhi tunahangaika na mpiga ngoma tu.
Naona bora tuje kesho tutafute mpiga ngoma mwingine, tutaendelea na zoezi.
Jamani, mimi nimekubali ushauri wenu. Basi tuondoke turudi kesho. Umefuata nini hapa?
Nimefuata kupiga ngoma. Nataka nijiunge na kikundi chenu hiki.
Vizuri sana. Unapiga ngoma vizuri kama baba yako. Karibu na ujiunge.
Mama! Mama! Mama!
Abe mwanangu.
Mama, leo nina furaha sana leo. Yaani nina furaha kupitiliza.
Kuna nini?
Vile vikundi ambavyo vimenikatalia kule, leo hii nimepata kikundi cha kutoka Manda.
Kweli?
Kabisa.
Asante Mungu mwanangu.
Yaani nafurahi sana.
Asante, asante sana.
Siamini kabisa.
Hey mwanangu. Kweli?
Kabisa mama.
Hey jamani, Mungu ameitika. Ngoja kwanza nakuja.
Mwenzangu, hawa Amanda nataka kutushinda. Huyu mtoto Yambafu huyu nataka tumchuni kidogo.
Oho. Huyu anataka kufuata nyayo za baba yake. Sasa tunaenda kwa mtaalamu Gwiduka.
Haswa umenena.
Lazima tujibebe waumini, lazima tujibebe, lazima tujibebe, twende kanisani, lazima tujibebe, tukasali, tujibebe, lazima tujibebe.
Yambafu mwanangu,
Na mama.
Chakula tayari kitapoa, njoo ule.
Sawa mama. Lazima tujibebe waumini, lazima tujibebe, twende kanisani, lazima tujibebe kanisani, lazima.
Sasa naomba unielewe mzee wangu. Ile dawa ya kwanza niliyokupa, ile dawa matumizi yake itatiwa kwenye maji ya kunywa na kunawa kwenye nyuso.
Sawa sawa.
Dawa hiyo inaua nguvu zote za kichawi. Lakini dawa hiyo itumike na mtoto wa kike.
Sawa kabisa.
Wewe una mtoto wa kike Nyamwija yule. Kwa hiyo yeye ndo atakuwa mhusika mkuu wa matumizi.
Sawa sawa.
Lakini dawa ya pili utaiweka siku ya mashindano kwenye pembe zote kuu nne za uwanja.
Oh, sawa sawa.
Na dawa ya mwisho ya tatu utaenda kuifukia kwenye uwanja wao wa mazoezi.
Sawa kabisa.
Tunaelewana timamu?
Sawa sawa. Sasa dawa hii itaanza kufanya kazi lini?
Mzee wangu, dawa hiyo itumike leo tena usiku huu. Unanielewa vizuri?
Sawa kabisa.
Kafanye kazi.
Nyamwiga, mama yako yuko wapi?
Mama yuko ndani jikoni anapika.
Ah. Sasa mwanangu, kesho kuna mashindano. Nakupa dawa hii kwa ajili ya kuiweka kwenye maji.
Babu, dawa tena za nini?
Usijali, kesho kuna mashindano, mambo mengine nitayafanya mimi mwenyewe. Hiyo ni dawa ya kunywa. Sawa mwanangu? Na hii dawa inatakiwa uifanye wewe mwanangu.
Nyamwiga. Nyamwiga mwanangu, uko wapi?
Abe mama, nipo hapa.
Nenda nenda mwanangu.
Sasa rafiki yangu Mkui, kama unavyojua wachezaji wa Kihoda ndio hawa wachezaji wa Ligambusi. Huoni italeta shida kwa majaji?
Sikiliza Mangala Chuma. Mi kila kitu nishaweka sawa. Mi nimeongea na afisa michezo ambaye ndio jaji.
Mama Okay.
Kila kitu kiko sawa. Wale waliocheza Kihoda ndio hao watakao kuja kucheza Ligambusi. Hii ni kusherehesha tu, alafu kila jambo lishakaa sawa.
Mtu mbadi sana wewe.
Iyemide.
Habari za leo kijana. Habari za leo kijana. Nimepata habari zako. Unacheza vizuri kweli kweli. Tutaonana baadaye uwanjani.
Kapuku!
Wa. Niambie Liamba.
Si.
Ndio.
Nina mashaka na yule mzee.
Mzee nani?
Mpangwa.
Kapita hapa.
Naomba mfuatilie.
Tena hii. Wewe mzee, sio taka tushinde kiuhalali hapa. Nataka tushinde kwa uhalali. Usitumie ujanja janja. Huu uzee ulikuwa nao utakuponza huu. Naomba uende.
Sioni! Sioni! Sioni macho yangu.
Mzee mwenzangu. Tumemtengeneza Liambafu.
Liambafu nimemmaliza. Nimemfanya kweli kweli, hana ujanja kabisa.
Safi sana.
Mzee mwenzangu.
Ndio.
Mimi najua kila kitu kilichotokea mahali hapa. Naomba utafute kijana aende pale, kuna maji pale kwenye mtungi.
Maji yale pale?
Kwenye mtungi pale. Akichukua yale maji Kampa Liambafu akapaka, ataona. Hali zote za uchawi zitakuwa zimeisha.
Aha. Basi nashukuru sana.
Haya basi, asante sana.
Asante sana.
Haya, asante.
Unaona maji yale pale? Sasa yale maji ndio dawa ya kumponyesha Liambafu. Uende pale uyachukue yale maji. Uyachote, ushachota. Ile chungu chenye maji mwaga.
Sawa.
Uniletee yale maji hapo. Ile ndio dawa ya kumponyesha Liambafu.
Sawa. Ehe, Nyiwana. Natamani kujua kinachoendelea huko. Kwani ile ambapo amepatwa na nini?
Mwenzangu, makubwa, ila kabla ya yote dawa yake maji yale kwenye mtungi. Kanichote kidogo, yanayobaki kwenye mtungi ya mwage. Afu niletee.
We, una uhakika na hilo?
Hiyo ndo dawa pekee na atapona vizuri kabisa.
Limeisha.
Nani kamwaga tena maji haya? Mambo sasa yameharibika.
Ndugu zangu, mimi kwa majina yangu naitwa Isaya Lumigo Mwailamla. Leo nitakuwa MC kwenye mashindano ya ngoma zetu. Kama tulivyosema, mshindi wa kwanza atapata ng'ombe na washindi wengine watapata mbuzi moja moja. Hapa tuna makundi manne ya ngoma zetu. Kwanza, kundi la kwanza tuna Kioda. Kioda kinawakilisha kabila la Wakisi. Lakini kundi la pili tuna Ligambusi. Ligambusi linawakilisha kabila la Wamanda. Tuna Matuli, kikundi cha tatu, nacho hiki kinawakilisha kabila la Wapangwa. Lakini pia tuna Mganda. Mganda nao unawakilisha kabila la Wamanda. Lakini mbele yetu tuna ugeni hapa mbele kwenye meza yetu kuna ugeni ambao wamekuja kwa ajili ya kusikiliza haya mashindano. Tuna mbunge wetu Mheshimiwa Chaula tunaye hapa, lakini pia tulikuwa tunatarajia kuwa tuwe na diwani, lakini diwani ametuma mwakilishi wake ambaye ni mtendaji wetu wa kata, ndugu Kapuru, ndio mtendaji wa kata yetu. Lakini pia tuko na afisa utamaduni Nixon Maundi yuko hapa, lakini pia tuna afisa michezo wetu wa wilaya Madam Shombe ndio atakuwa mwamuzi mkuu. Mwamuzi mwingine msaidizi ambaye anaitwa Mwalongo. Hawa watu wako hapa mbele yetu kwa ajili ya kusikiliza mashindano haya ya leo. Kwa hiyo nitaanza kutaja ngoma ya kwanza ianze kuingia. Ngoma ya kwanza itakuwa ni Kioda. Kioda kianze kuingia kuonyesha mchezo wa ngoma yao.
Shukuru sana kwa Kioda kwa kucheza ngoma yenu, lakini sasa hivi kinaingia kikundi cha Ligambus. Ligambus, karibuni kwenye stage. Haya, tunashukuru sana ngoma ya Ligambus ambalo wanawakilisha kabila la Wamanda kwa kucheza ngoma yenu, na sasa hivi wanaingia ngoma ya Matuli ambao wanawakilisha pia na wao kabila la Wapangwa. Karibuni Matuli.
Kasoro kitu kimoja, ujuzi na utaalamu. Kasoro kitu kimoja, ujuzi na utaalamu. Wananchi wote wa mkoa
Haya, tunashukuru sana kikundi cha Wapangwa kwa ajili ya kushiriki kwenu kwa kuwakilisha ngoma yenu. Kikundi cha Matunda, na sasa hivi kikundi kinachoingia ni Mganda.
Chakwe moja ya saba wape raha taratibu we dadi taratibu we mwali dadi moja moja saba aleta mbili taratibu we taratibu we moja moja leta raha leta tena leta baba alipe tena alete raha bado sijafika hiki.
Hiyo sega sega, cheza fula mwanangu, moja kwa moja, moja kwa moja bwana, moja bwana, mbili bwana, mbele za mbili, taratibu bwana, taratibu bwana, twende baba, wow wow, mbele za bwana wao, taratibu nani, geuza, twende baba, wow wow, twende bwana, wow wow, mbele za baba, taratibu nani, geuza, geuza, twende baba, wow wow, geuza, sema kijana, jina la baba, gharama yako baba, taratibu bwana, moja moja saba, mbele za bwana, geuza, geuza, twende
Santa dadi. Lesa lesa. Bye bye baba.
taratibu bwana, moja moja saba, geuza,
Safari laka baba.
baba, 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 baba,
Lesa lesa. Lesa lesa. Bye bye dadi. Twende baba.
moja mbili kidogo, geuza, geuza.
Nawashukuru ndugu zangu wote ambao tumeshirikiana kwenye kucheza ngoma zetu, lakini kama nilivyosema toka mwanzoni kwamba washindi washiriki wote watapata zawadi, lakini mshindi namba 1 atapata zawadi kubwa zaidi. Na kwenye ngoma zetu, kwa mujibu wa hawa waamuzi wetu, wametoa maksi zao, lakini waliozidi maksi kwamba ndio washindi ni hawa ndugu zetu ni Wamanda waliocheza Mganda.
Hatimaye ndoto yako leo imetimia na maisha yako mapya yameanza. Hata mimi mama yako nimefarijika. Naamini hata babako huko aliko amefurahi kwa kuweza kuendeleza kipaji alichokiacha ndani yako.
Wananchi wote wa mkoa wa Njombe na wilaya zote za mkoa wa Njombe, tushirikiane na vyombo vya usalama, tushirikiane na vyombo vya usalama.